Wetu. Ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi
Mpendwa msikilizaji wangu, ninakushukuru sana kwa kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu, Jumapili hii njema ambayo Bwana ametupa neema ya uzima. Ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake ambao ulikuwa juu yetu usiku tulivyokuwa tumejipumzisha. Ametulinda na kutuepusha na mabaya mengi hata tumepata nafasi hii asubuhi ya leo. Na Jumapili ni siku ambayo tumeitoa kufunga na kuomba kwa ajili ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Tumejitoa kuomba ombi hili, ombi ambalo ni la msingi sana kwenye maisha yetu. Hili ni ombi la msingi sana, mpendwa msikilizaji wangu. Kwa nini ni ombi la msingi? Biblia inasema katika Wakorintho, katika Waefeso sura 5 mstari wa 18 inasema kwamba tena tusilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali tujazwe na Roho Mtakatifu. Texting ya neno hili ya Waefeso sura 5 mstari wa 18 katika lugha ya Kiyunani ni sentensi ambayo ni endelevu, yani ni tungo endelevu, kwamba ni tendo ambalo tunapaswa kulifanya kila wakati, kila mara. Kwa hiyo tukasema kwamba na sisi tujiwekee utaratibu wa kufunga na kuomba siku ya Jumapili ili tuweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, kuweze kupokea nguvu ya Mungu, tuweze kujazwa na Roho Mtakatifu ndani yetu ili tukaweze kutembea katika nguvu na uwezo wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu alisema mtapokea nguvu akisha kutujilia juu yetu Roho wake Mtakatifu, nasi tutaweza kuwa mashahidi wake. Kwa hiyo kuna mambo mengi hatuwezi kuyafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa sababu hatuna nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hatujajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini watu ni waoga kuhubiri Injili? Hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini watu hawana ujasiri wa kufanya maombi na maombezi watu wakafunguliwa? Ni kwa sababu ya kukosa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tukaweka msingi ya kwamba tuendelee kumwomba Mungu ya kwamba aendelee kutujaza na Roho wake Mtakatifu kwa maombi ya Jumapili. Unaweza ukawa na maombi yako mengine katika siku ya leo, lakini ombi lingine ambalo tunataka ujiombee ni kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu, na pia utuombee pia nasi kwamba Mungu atujaze na Roho wake Mtakatifu, ya kwamba akatutumie kwa dalili na kwa ishara na kwa miujiza kwa ajili ya utukufu wake. Ninaomba leo nizungumze kipekee kabisa kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu, na nimeupa ujumbe huu wa kinabii title hii kwamba usipuuze nguvu ya maombi ya kufunga. Usipuuze nguvu ya maombi ya kufunga. Sasa tumekuwa tukijifunza habari ya silaha za rohoni, lakini leo Jumapili hii hatutajifunza hizo, tutaendelea kesho Jumatatu, lakini leo ninataka nikakupitisha kwenye habari ya usipuuze nguvu ya maombi ya kufunga. Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Baada ya siku sita samahani. Baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake akawa meupe kama nuru. Na tazama, wakawatokea Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana Jumapili hii njema unapoenda kutufundisha kwa habari ya nguvu ipatikanayo katika kufunga na kuomba. Naomba Roho Mtakatifu ukazungumze nami, ukazungumze pia na msikilizaji wangu huyu. Neema yako Bwana ikatuatamie. Bwana, ninaomba neema yako ikatuatamie. Bwana, ninakuomba ukazungumze nasi. Mungu Mtakatifu, ninakuomba ukazungumze nasi. Wema wako na fadhili zako Baba, ninakuomba Mungu zisitupungukie hata kidogo, katika jina la Yesu, amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, kwa sababu leo ni Jumapili na siku zote huwa siachi kusema jambo hili ili nikukumbushe unapoenda kuianza wiki yako siku ya kesho ukaendelee kulifanya, kwamba nimekuwa nikisema kwamba kwa sababu Jumapili ni siku ambayo wengi wetu tunaenda kuabudu, ninakuomba sana. Na ninaposema wengi wetu simaanishi kwamba Jumamosi watu waende kuabudu. Kuna watu wanaenda kuabudu Jumamosi, yamkini labda na wengine wana siku zingine. Lakini nataka kuzungumza kwa wewe ambaye Mkristo ambaye huwa unaenda kuabudu Jumapili, kwamba ibada yoyote ile huwa haiwi nzuri kama wewe hujaiandaa kwenye maombi. Na hakuna mtu wa kukuandalia ibada yako. Ni wewe pia unapaswa kusimama kwenye nafasi yako, kufunga na kuomba kwa ajili ya ibada yako, ya kwamba Mungu akakutane nanyi kwenye ibada yenu. Kwa hiyo ninakuomba usiache kuomba kwa ajili ya ibada yako. Waombee watumishi wa Mungu ambao wanasimama kwenye zamu zao siku ya Jumapili kufundisha na kuhubiri na kuomba na kufanya maombezi. Omba kwamba utukufu wa Mungu ukajae kwenye ibada yenu. Omba nini unataka Mungu akakutane na wewe kwenye ibada yako. Wakati mwingine tumefanya maisha kuwa magumu sana ya ibada kwa sababu wewe huombi. Unaenda ibadani kwa kienyeji kabisa. Ndugu, ninakusihi katika jina la Yesu, jifunze kuombea ibada yako. Na mimi ninamshukuru Mungu Roho Mtakatifu ambaye ameendelea kutupigania katika huduma kwa mkono wake wa neema. Na ninapenda kukushukuru sana mpendwa wangu ulioungana nasi jana kwenye maombi ya kufunga. Na asante kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukituombea. Nakushukuru sana. Huwa kuna thawabu unapojitoa kuwaombea watumishi wa Mungu. Huwa kuna thawabu. Hivi unafikiri inaweza nikawa ninakuombea halafu Mungu asinirejeshe mema? Vivyo hivyo na wewe unapojitoa kujiombea, Mungu anakubariki. Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 mpaka 42, Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu anasema, awapokeae ninyi anipokea mimi, na anipokeae mimi ampokea Baba aliyemtuma. Tena anasema ampokeae nabii, kwa kuwa ni nabii, thawabu ya kinabii itakuwa juu yake. Hivyo wewe ambaye umetupokea kwa kutuombea, thawabu iliyoko juu yetu itakuwa juu yako pia. Kwa hiyo pamoja na maombi yako uliyo nayo siku ya leo Jumapili, ambapo tunaenda kuomba, tumejitoa sadaka kabisa kufunga na kuomba kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu, nitakuomba sana usiache kuomba ombi hili la kujazwa na Roho Mtakatifu. Kama nilivyotangulia kusema, anasema tena tusilewe kwa mvinyo ambamo pana ufisadi, bali tujazwe na Roho Mtakatifu. Na ni hakika, nina hakika kwamba tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu kila wakati. Nina hakika kwamba tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Ni maombi yangu kwamba ujizoeze kujazwa na Roho Mtakatifu kila siku ya maisha yako. Lakini katika huduma hii tukasema tutasimama pamoja na wenye kiu ya kweli kufunga na kuomba kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Labda nirudie kusema jambo hili, na Mungu wangu anisaidie unielewe. Unielewe tu mpendwa wa msikilizaji wangu. Wazoefu wa kulewa pombe, nielewe kwa nia njema kabisa. Wazoefu wa ulevi wanaweza kuwa mashahidi katika jambo hili. Mtu anapoanza kunywa glasi moja anatamani kuongeza na glasi nyingine na nyingine na nyingine mpaka analewa. Uzoefu huo huo Mtume Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anasema tuupeleke kwenye kujazwa na Roho Mtakatifu. Badala ya kulewa pombe, basi tujazwe na Roho Mtakatifu. Tunapojazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu na kwenda kuondoa makando kando yote ndani yetu. Anaenda kuondoa kiu ya dhambi ndani ya mioyo yetu. Ataondoa hasira, ataondoa chuki, ataondoa ufisadi, ataondoa mawazo mabaya, ataondoa kijicho na kila aina ya tamaa na tabia mbaya ndani yetu, na kutufinyanga tuweze kulitumikia kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu. Sasa usipuuze nguvu ya kufunga na kuomba katika jambo hili. Nabii Eliya baada ya kuwa amehangaishwa sana na mfalme Ahabu ili aweze kuuawa pamoja na Yezebeli, aliweza kugundua siri ya jambo. Na siri hii ninataka nikueleze leo. Pamoja na kwamba aliweza kumaliza ubishi wa kwamba Mungu yupi ni Mungu wa kweli kati ya ule Mungu Baali na Mungu wake, Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Pamoja na kuwathibitishia watu kwamba Mungu wa kweli ni yupi, bado Nabii Eliya aliendelea kutafutwa aweze kuuawa. Aliendelea kutafutwa, na jambo hili lilimkatisha tamaa sana Nabii Eliya. Lilimkatisha kabisa tamaa ya kuishi. Lilimkatisha tamaa. Sasa Biblia inasema katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 4 mpaka wa 8 inasema hivi: akaendelea mbele katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya mkaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Roho Mtakatifu, ninakuomba utusaidie ujumbe huu. Roho Mtakatifu, ninakuomba utusaidie ujumbe huu. Roho Mtakatifu, ninakuomba umsaidie msikilizaji wangu huyu katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu, ninakuomba unifuatilie kwa utaratibu kabisa neno hili ambalo ninataka nizungumze nawe. Sitaki ifike mahali ukadharau neema ya Mungu iliyopo kwenye maombi ya kufunga. Biblia inasimulia kwamba ilifika mahali mtumishi wa Mungu Nabii Eliya alikuwa amekata tamaa ya kuishi, kwa sababu kila eneo alilokuwa akienda kutumika alikuwa anatafutwa kuuawa. Pamoja na kuwathibitishia wanadamu ya kwamba anamwabudu Mungu wa kweli, aliweza kuwaua manabii ambao walikuwa wanamtumikia Mungu aliyekuwa anaitwa Baali. Aliweza kuwaua manabii 450 pale walipomaliza ule ubishi, walivyochinja wanyama, na akasema sasa tumuite Mungu ambaye atakuwa tayari kuja kuteketeza dhabihu hii. Kama akishuka huyo Mungu, basi huyo ndo atakuwa Mungu wa kweli. Manabii 450 wa Baali walivyoomba, Mungu wao hakushuka. Lakini mtumishi wa Mungu Nabii Eliya akiwa peke yake, tena akiwaambia kwamba jazeni maji, akaweka maji ya kutosha kabisa, mapipa ya kutosha. Alivyoomba tu, Mungu aliumba mbingu na nchi akashuka juu ya ile dhabihu na akalamba kwa moto mpaka na majivu, yani kila kitu kikawa majivu, kila kitu kilichokuwepo kwenye ile sadaka, mawe na kila kuni na ile nyama vikawa majivu kabisa. Sasa Biblia inasema pamoja na kuwathibitishia kwamba huyu ni Mungu wa kweli, bado Nabii Eliya aliendelea kutafuta na Yezebeli. Yezebeli alikuwa amepanga kumuua. Jambo hili lilimkatisha tamaa ya kuishi mtumishi wa Mungu Nabii Eliya, akatamani afe. Akakimbilia mahali, akaenda kujilaza, akasema ni heri nife kuliko kuendelea kuishi maisha ya namna hii. Unajua mpendwa msikilizaji wangu, maisha kama ya Nabii Eliya ni maisha ambayo watu wengine pia tunaweza tukawa tunayapitia. Watu wanaweza kuwa wanapitia aina ya maisha kama haya, kwamba wamepita katika kuomba kwa namna nyingi, lakini wamekuwa hawafanikiwi. Wanaona kabisa kwamba Mungu hasikii, wanaona kabisa kwamba Mungu hayuko pamoja nao, wanaona kama wanadamu hawaelewi. Sasa wanafika mahali wanakata tamaa. Lakini Nabii Eliya alipata neema ya jambo hili, na mimi ni ombi langu kwamba Mungu neema hii ikawe juu yako pia, kwamba alivyofika mahali amekata tamaa, alijikuta anaingia katika maombi ya kufunga kwa muda wa siku 40. Na katika maombi haya alijikuta akienda mpaka kwenye mlima wa Mungu, mlima Horebu, ndipo alipoweza kukutana na Mungu. Na Mungu akamwambia, usifikiri mambo yako kama hivyo yalivyo. Baada ya siku 40, Mungu akamwambia, nakurudisha, nenda Dameski, nenda ukamtawaze Elisha sehemu yako, afanye kazi yako. Na Pamoja na kwamba Eliya alikuwa ametamani kufa, alitaka kujiua kuliko kuendelea na mateso yale katika kumtumikia Mungu, kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa akimtumikia Mungu lakini bado alikuwa akisakamwa. Lakini baada ya kufunga siku 40 alijikuta anatulia katika safari ambayo anajikuta uso kwa uso na Mungu, uso kwa uso na Mungu. Na hapa ndipo Eliya anakutana na muujiza wake. Anakutana na muujiza wake. Anakutana na muujiza wake. Eliya alipokubali kutii, alirudi Dameski, akaenda akampaka mafuta Elisha kwa ajili ya kushika nafasi ya mahali pa Eliya katika utumishi ambao alikuwa anatumika. Na Eliya akaendelea kutumika kwa miaka kadhaa, na baadaye Mungu akamtwaa mbinguni kwa jeshi la malaika yake. Eliya huyu huyu ambaye alikuwa amekata tamaa ya kuishi, aliyetaka kujiua, lakini baada ya kufunga kwa muda wa siku 40 Mungu akamuhuisha, akampa muujiza wake, akamtwaa, kwa sababu angejiua manake asingepata hii neema ya kutwaliwa kwa magari ya moto kupelekwa mbinguni. Eliya huyu huyu ndiye tunamuona akishuka mlimani akiwa na Musa wakiongea na Bwana Yesu kwa habari za ufalme wa mbinguni, akimjulisha kwa habari ya mambo fulani fulani. Eliya huyu huyu ambaye alikuwa ameplani kujiua enzi zile, Na baada ya siku 40 Mungu akamfinyanga na kumrejesha upya na kumponya asitamani kufa tena. Maana yake Eliya kama angejiua wakati ule alipokuwa amejikatia tamaa, basi asingeweza kukiona hiki ambacho tunajifunza leo. Asingeweza kushuka hapa akawa anaongea na Bwana Yesu pamoja na Musa kwa habari ya ufalme wa Mungu. Asingeweza kuona wema huu wa Mungu katika ufalme wake pamoja na Kristo. Uponyaji wake ulipatikana katika kufunga, katika maombi ya kufunga kwa siku 40. Ndugu, usipuuze maombi ya kufunga. Usipuuze nguvu iliyoko katika maombi ya kufunga, mpendwa msikilizaji wangu. Haijalishi unapita katika mapito gani, kwa kufunga na kuomba Mungu aweza kukurejesha upya katika jina la Yesu. Haijalishi umekataliwa kwa namna gani kwenye jamii yako, kama Eliya, kufunga na kuomba Mungu aweza kukurejesha upya nawe ukasonga mbele. Ninakusihi katika jina la Yesu, mpendwa msikilizaji wangu, hata kama ulikuwa umekata tamaa ya kuishi, kufunga na kuomba kunaweza kukakurejesha upya katika maisha yako na ukamtumikia Mungu na mwisho wake ukauona wema wa Mungu katika maisha yako. Haijalishi ya kwamba ilikuwa imefika mahali unaona ndoa yako imekuwa chungu kwa kiwango gani, usipuuze nguvu ya kufunga na kuomba, maana Bwana aweza akakuhudumia. Mungu anaweza akakuhudumia, naye akaweza akakusaidia, akakufanya upya, akakufinyanga, akakurejesha, akakuponya, ndoa yako ikarudi kwenye amani. Maana walio wengi hawajui siri ya ndoa, ndio maana wanaishi maisha haya yalivyo. Lakini ukijua, utajua kwamba Mungu ana kusudi na wewe, ataweza kukuponya, ataweza kukuhuisha, ataweza kukurejesha upya. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi sijui unapita kwenye kadhia ya namna gani. Sijui unapita kwenye kadhia ya namna gani, mpendwa msikilizaji wangu. Lakini ninapenda nikusihi katika jina la Yesu ya kwamba Mungu yuko tayari kukusaidia. Bwana Yesu anasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Na mimi ninakusihi, chukua hatua ya kufunga na kuomba kwa ajili ya hilo ambalo unataka kumwomba Mungu. Chukua hatua ya kufunga na kuomba kwa ajili ya mahitaji yako ambayo uko nayo siku ya leo. Pamoja na ombi hili ambalo tumekushirikisha la kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu, ongezea sasa kwenye maombi yako. Funga na kuomba leo, hata masaa haya 12 hautakuwa kama vile ambavyo ulikuwa haujafunga. Ukifunga kwa masaa yako haya 12, Mungu ataenda kukurejesha. Mungu atakuponya. Ikiwa ulikuwa umekata tamaa, Mungu atakuhuisha upya, atakupa imani, atakupa nguvu, atakupa ujasiri. Ikiwa ulikuwa umekata tamaa katika jambo lolote, Mungu ataweza kukusaidia. Kama ulikuwa umetamani kujiua, ni wakati wako, Mungu ataenda kukuponya, atakuhuisha. Kataa kujiua, kataa kukata tamaa, kwa sababu ukikata tamaa Unakuwa umejipangia kuuzuia muujiza wako ambao Mungu ameuandaa mbele yako. Ukikata tamaa, maana yake ya kwamba muujiza ambao uko mbele yako kesho au kesho kutwa au wiki ijayo au mwezi ujao au mwaka ujao, maana yake ni kwamba umeuzuia muujiza huo usitokee. Kama ukikata tamaa leo, usitegemee sasa kwamba muujiza wako utatokea. Kama Eliya angekubali kufa, tusingeweza kumwona leo akitokea mbele na Musa na Bwana Yesu kuzungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu, na uvuli wa Mungu, utukufu wa Mungu ukawafunika, na Mungu akazungumza kwenye lile wingu, akawaambia kina Petro, Yohana pamoja na Yakobo ya kwamba huyu ndiye mwana wangu mpendwa. Akiwa akimzungumzia Yesu, anawaambia kwamba msikilizeni yeye. Msikilizaji wangu, Jumapili ya leo unapoenda kwenye ibada yako, ninakusihi katika jina la Yesu, hebu chukua hatua. Chukua hatua sasa. Chukua hatua ya kufunga na kuomba kwa ajili ya mahitaji yako. Chukua hatua ya kufunga na kuomba kwa ajili ya mchungaji wako. Chukua hatua ya kufunga na kuomba kwa ajili ya mwinjilisti wako. Chukua hatua ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kanisa lako. Chukua hatua ya kufunga na kuomba kwa ajili ya mkoa wetu wa Lindi. Chukua hatua ya kufunga na kuomba kwa ajili ya mkoa wetu wa Mtwara. Chukua hatua ya kufunga na kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Chukua hatua ya kufunga na kuomba kwa ajili ya jamii ambayo inakuzunguka. Utamwona Mungu akifanya mambo makubwa na ya ajabu. Usipuuze nguvu ya kufunga na kuomba hata siku moja. Ninakusihi katika jina la Yesu, nguvu ya kufunga kwa siku 40 ilimponya Eliya kutoka kwenye kadhia ya kutaka kujiua. Angeukosa wema huu wa Mungu, na alichukuliwa mzima mzima alivyokubali kukubali kufunga kwa siku 40. Angekataa, ninaamini asingekutana na muujiza huu, lakini alivyokubali, Mungu akakutana naye, akamrejesha upya, akamponya, akamuinua. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi ninapenda nikutakia baraka za Mungu. Jumapili ya leo unapoenda kwenye ibada yako, mkono wa Mungu ukawe pamoja nanyi katika ibada yenu. Baba, uhimidiwe kwa sababu ya upendo wako. Mwana wako mpendwa Yesu Kristo, ambaye umesema kwamba tumsikilize yeye, alituambia ya kwamba yako mambo ambayo hayawezekani isipokuwa pale tutakapokuwa tumefunga na kuomba. Baba, ninakuomba ukapate kutusaidia mimi pamoja na msikilizaji wangu huyu kujua thamani ya maombi ya kufunga jinsi alivyo na nguvu. Naomba Mungu ukatusaidie, rehema zako zikawe pamoja nasi, ukatuhuishe, ukatuwezeshe. Neema yako Mungu ikatembea pamoja na msikilizaji wangu huyu anapoenda kwenye ibada yake, na huyu ambaye haendi kwenye ibada yake, Roho Mtakatifu zungumza naye. Zungumza naye Mungu uliye hai, na kuomba Bwana uzungumze naye akaweze kutambua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unataka ukapate kumtumia kwa kusudi lako, kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kuzungumza nami, hebu ninakuomba wasiliana nami kupitia namba 0758 0786 969273, 0786 969273. Wasiliana nami kwa ajili ya jambo lolote ambalo unatamani kunishirikisha, nami nitaenda kuomba pamoja nawe. Lakini kama umebarikiwa na ujumbe huu wa leo, na kuomba fanyika baraka kwa kumwambia jirani yako asiache kusikiliza Mashujaa FM 89.3 saa 11:30 mpaka saa 12. Asiache kusikiliza kipindi hiki cha Amka na Yesu, ili tukaweze kusikia ujumbe wa neno la uzima. Mimi ninapenda nikutakia baraka za Mungu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Ni mimi mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Mungu akubariki.